Inasema na wakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Mariam. Mungu anamwambia Muhammad, wakumbushe sasa hao. Wakumbushe alivyosema maneno ya Isa. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa mwana wa Mariam kuambia Mayahudi, enyi mwana wa Israeli, mimi ni mtumwa Mwenyezi Mungu kwenu. Angalia hapa, nimekuja kusadikisha yaliyopo kabla yangu na kutoa habari njema za mtume atakuja baada yangu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe kwa mujibu wa Qur'ani aliwathibitishia wana wa Israeli yeye ni mtume kwa Mwenyezi Mungu, sio Mungu. Na ukisoma katika Biblia Luka 2 mstari wa 21 inasema Yesu inamweleza zilipotimia siku 8 za kumtahiri, mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Nilimuuliza yule askofu au mchungaji au pastor pale Kongo, wewe umetuambia Yesu Mungu? Akasema yeye. Biblia inasema Yesu alitahiriwa, akasema ndiyo. Nikamuuliza Mungu anaweza kutahiriwa na watu waliowaumba? Angalia hapo. Angalia maajabu hayo. Sole, Mungu anaweza kutahiriwa? Mungu hawezi kutahiriwa. Mungu hana mwanzo, hana mwisho. Hakuna anayefanana naye ukatuambia kwamba huyu kafanana na Mungu kweli kweli. Wewe ulimuona Mungu? Kwa Biblia hapo inaonekana wazi kwamba Yesu si Mungu. Ukisoma 8:40 Yohana, Yesu mwenyewe anasema, anawaambia Mayahudi, lakini mnatafuta kuniua mimi mtu. 8:40 Yohana. Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia niliyoisikia kutoka kwa Mungu wangu. Sasa maandiko yako wazi. Maandiko yako wazi. Yesu anajidhihirisha, anasema yeye ni mtu. Yeye ni mtu. Yeye ni mwana wa Adamu. Yeye ni mwana wa Adamu. Yeye ni nabii. Yeye ni Masihi. Isa ndivyo alivyojiita. Sasa kuna watu wanataka kuficha maneno haya. Mimi Sheikh Mwaipopo, haya ndio miongoni mwa mambo yaliyonifanya nikauacha Ukristo nikawa Muislamu. Sio dhambi kusema haya. Sio haramu, sio kusema haya. Si makosa ya jinai, ni haki yangu, ni uhuru wangu wa kikatiba. Kwa nayazungumza kwa nia nzuri, sina sababu ya kutukana Ukristo wala Wakristo. Na kutaka tu ndugu yangu ufuatilie channel yetu, channel ambayo inaitwa Sheikh Mwaipopo Online TV. Wewe andika tu Sheikh Mwaipopo Online TV, una subscribe, utaona mambo mengi kabisa ya kidini, ya kiroho ambayo tunajaribu kukuwekea mmo ili upate faida, uwe Muislamu uwe Mkristo. Sheikh Mwaipopo Online TV. Wewe andika tu hivyo, Sheikh Mwaipopo Online, subscribe hapo chini, utaona vitu vinavyokujia vya kiroho na wewe utafaidika, uwe Muislamu uwe popote duniani. Sasa maneno kama ya Waislamu ni adimu. Ni adimu, huwezi kuyapata ovyo ovyo, ila kwa sisi tuliotoka ndani ya Ukristo. Na uwezo wako kujua Ukristo kama kwa Mkristo, utaujua vipi wewe kusoma Ukristo? Na hapo kwa bahati nzuri, angalia Mungu anavyoonyesha ukweli wa dini. Baada ya kuweka wazi, walisilimu watu zaidi ya 180. 180. Na nataka nikwambie ndugu yangu, mpaka leo hii Mwaipopo peke yangu kwa kazi kubwa iliyoifanya ya Mungu, karibuni Wakristo zaidi ya 28,000 wamesilimu kupitia mdomo wangu. Wakristo 28,000 ni kijiji kizima. Kuna vijiji hapa Tanzania vina watu 3,000, 5,000. Yaani hiyo inaweza kuwa ni kata au tarafa au tunakimbilia wilaya. 20,000 na kitu. Ni karibu ni wilaya. Watu waliosilimu. Kama ningesema watu wajenge mji wao peke yao, ilikuwa ni mji wa kutosha. Niwaambie wakae sehemu yao wanipe kodi mimi Mwaipopo kila mwezi wanichangie shilingi 2,000, basi ningekuwa bilionea. Lakini hakuna nafasi ya hivyo. Serikali ya Tanzania ni moja, inahudumia watu wa moja, watu wa dini zote. Huwezi kusema hawa wa kwangu hawa wa kwenu, hapana. Lakini tunachoomba, tunasema maneno yako kwa sababu amani ya nchi ipo, tunahitaji amani. Amani ndio inaweza kufanya tukakaa hivi tukazungumza maneno ya dini, tukarekodi dini, tukatupa maneno ya dini. Kama hakuna amani tusingefanya hivyo. Kwa nakuomba Muislamu unayenisikiliza uchangie kongamano hili. Kongamano ni kubwa sana. Ni kubwa sana, kubwa sana ile kongamano. Litafanyika Dar es Salaam pale hoteli ya Starlight Hotel. Ni debate moja ambayo hujawahi kuiona, itakayoongozwa na mimi Sheikh Mwaipopo, Dr. Sule, Ustazi Shafii, Hamidu, Abdul Aziz Bonge, kama mnavyofahamu wahubiri wenu machachari kabisa kabisa. Tutakuwa pale tarehe 14 mwezi wa pili. Kwa hiyo Waislamu wote muangalie macho yenu hapo inshallah. Tutakuwa live na online yetu ya Sheikh Mwaipopo Online TV. Nambari yetu ya simu ukitaka kuchangia ni hiyo hapo inapita chini, 0756 36 19 06. Narudia 0756 36 19 06. Unaweza ukachangia sadaka yoyote ulionayo. Kwa ushauri, kwa maoni, unaweza ukanipigia live direct moja kwa moja kwa simu yangu ya mkononi hata saa 7 usiku. Ukiwa Amerika unaweza ukapiga muda wote, mimi nitapokea, kwa sababu tukiwa huku mchana kule ni usiku. Ukiwa usiku kule huku ni mchana, unaweza ukapiga muda wote. Mimi niko hewani 24 hours. Utapiga nitapokea. Unaweza ukapiga kutumia WhatsApp. Simu yangu 24 hours iko wazi kwenye WhatsApp. Kila wakati iko wazi. Data iko wazi, sifungi data mimi kwa sababu ni mtu wa watu, napokea maoni, ushauri na kadhalika. Kwa tumerudi tena katika ukumbi, tumerudi tena katika uwanja wa dini. Dini ni ya Mungu, lazima itangazwe kwa hekima na busara na uadilifu. Mimi niwashukuru. Chukua hilo somo, ni somo fupi sana. Fuatilia mawaidha yako mengi, fuatilia history iko nyingi, fuatilia ukweli wa Biblia na Qur'ani uko mwingi. Lakini Qur'ani ni maneno ya Mungu. Nitakueleza Qur'ani imemtambuaje Yesu na yenyewe. Hapa nimekupa kipande kidogo. Qur'ani au Uislamu au Waislamu wanamtambuaje Isa bin Maryam au Yesu ni nabii. Nimekupa aya moja katika Qur'ani na aya moja katika na aya mbili katika Biblia. Sasa naweza nikakupa tena aya moja namna gani Yesu alisema akiwa mtoto mdogo na heshima aliyopewa Yesu ambaye ni Isa bin Maryam. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.